Post akasema the big three wasanii wakubwa Afrika pale na duniani na Afrika pale muziki wa Afrobeat ni watatu tu, ya Davido, Burna Boy na Wizkid. Sasa ndo akatia comment akasema hapana, kwa nini mnawataja wao kila siku wakati wasanii kina Tems kina watu wengine? Sasa ndo pale mtangazaji akamuuliza, vipi wewe tujibu swali lako, kwa nini umesema una kejeli kwamba hamna big three?
Yani hakuna Big 3, maana yake kuna zaidi ya Big 3.
Yeah. Kuna zaidi ya big 3. Ndipo amesema kwamba unaposema big 3 una sababu kina Asake, kina Diamond Platnumz Simba, kwa sababu kina Tems, kina Anasta ambao wanafanya vizuri tu, lakini bado mnang'ang'ania zile namba zile zile kwamba Wizkid, Davido ni Burna Boy. Ya ambapo amekosoa kwa kitu, amesema kwamba unawazoofisha, unakopa unakatisha tamaa, mtu anatamani kufika malengo, lakini nyinyi sifa nyingi mnawapa Davido, Burna Boy na Wizkid. Kwa hiyo ameeleza ametutanua kwenye
Kwa hiyo kwa namna fulani ambayo anachokimaanisha ni kwamba wakati watu wana rank nafasi za wasanii wakubwa Afrika, wamekuwa wakiwataja wasanii watatu of course kwa ukubwa wao.
Yeah man.
Wamekuwa wakimtaja Burna Boy, wamekuwa wakimtaja Wizkid pamoja na Davido, sio?
Davido, yeah man.
Lakini kwa mujibu wa interview of course nilipitia pale nikaona amesema kwamba kwenye ile Big 3 hautakiwi kutaja tu Big 3. Hakuna Big 3. Kwa hiyo tunapowataja hao watu watatu, tunapomtaja Davido, tunapomtaja Burna Boy, tunapomtaja Wizkid, hapo hapo tunatakiwa tumtaje Diamond Platnumz.
Kuna big. Yeah. Diamond Platnumz.
Lakini pia hapo tunatakiwa tumtaje Rema.
Rema.
Ni kweli Diamond